Example, sababu I'm a patriotic Kenyan, I'm a youth, tumekuwa kwa hii maandamano because of patriotism we have in our hearts. Na nchi yenyewe ikienda vibaya tunasema imeenda vibaya. I would like the government yenyewe to collect taxes, kwa sababu kila serikali inahitaji taxes. But this one, it is over ambitious. Why? Ukiangalia the projected total budget 4.29 trillion is way too much kulingana na yenye tuna collect hapa na uwezo wetu. So mi naona ni kama mtu analipwa 20,000, wewe ukipewa 20,000 unakimbia kutafuta 2 bedroom ya 16,000. Unabaki na 4,000 ya matumizi yako. Hapa utahangaika. So John Mbadi and the government, they are not creative enough ya kwamba wana craft a budget, a proposal iko na 9 over a billion deficit. My friend, hii deficit tena ni kukopa. Na tukiangalia sisi kama vijana vitu huwa we agitate ile transparency to see the loopholes, ndio hii deficit isikue. Tunaona kitu, kuna hii tume inaitangwa asset recovery after someone is convicted of corruption. Hatujaisikia imechukua pesa fulani. Kuna hii ya unclaimed asset, tuseme ulikuwa na pesa yako kwa simu, umekufa. Hiyo idara zinakuanga, they are so crafted, yani zinakuanga siri sana chini ya maji. Those are the loopholes we say. Nikienda pale kwa hiyo proposal, venye mwenzangu hapa amepeana proposal na akasema na example ya marriage, sijui maneno ya doa inatokanga wapi kufananisha kila kitu ya Kenya na doa. So this proposal to me as a youth in Kenya is dead on arrival, sababu the budget we have, tukiangalia the proposal ya Mbadi kupea our military over 200 billion, over 200 billion, Madam Chichi, hiyo ni mastikito kubwa sana, because we asking ourselves, hii ni vita gani tunapigana hii Kenya for them to be allocated such money? Wanatuambia ati oh, kuna kuanga na siri. Hakuna siri. If you want to purchase military hardware, hata America ukiingia kwa mtandao utaona the hardware they have. Ile siri tunakubaliana hatufai kujua sisi kama raia ni over planned operation that they want to undertake. Lakini hapa hii 200 billion shilling budget, hiyo ni budget corruption. Sababu pale haujaisikia Auditor General amesema jeshi imefanya hii, imefanya hii. Na tukirudi kwa historia, kuna mkuu wa majeshi alikuwa anaitwa Ogolla, alianguka juu kama ndege na chopa ilikuwa 1965. So that means they have never purchased anything new. So hii ni matenda, ni mabwenyenye. Sasa pale ni maneno ya paperwork, pesa itolewe. Sababu ukiangalia the critical dockets ya nchi, kusema ukweli, ukiangalia kama agriculture, hiyo wanasema ni uti wa mgongo, uti wa the backbone of this nation.
Kwa hivyo kutakuwa na ufisadi.
That's where the money should be channeled to. Health. Saa hii, Madam Chichi, matibabu, antibiotics zinaenda kuongezeka bei. Yet we are funding DCI, NIS with so much money. So unaona hii ni over ambitious, budgeted corruption, sababu hata there are rumors. Kwa hii total budget yote, a third of it will go to corruption. Itaibiwa, a third of it. For me, the proposal is dead on arrival.
Kwa hivyo hamna imani nayo kabisa. Ehe, nitachukua tu maoni ya mtu mmoja alafu tuone kama tutakuwa na muda, labda umpe aliye karibu na mimi.
Yeah. Mi ningependa kusema ya kwamba
Unahitaji kuongeza? Aha, naam.
this budget is, as I said earlier, it's unrealistic because look here.